Tumejadili sisi kama mawaziri wa afya, athari ya mlipuko wa ugonjwa wa korona haitakuwepo tu kwenye sekta ya afya, lakini pia itakuwa na athari katika sekta nyingine za uchumi, fedha, kilimo na uzalishaji. Kwa hiyo kikao hiki kwa ujumla tumeangalia hali ya utayari au maandalizi kwa kila nchi mwanachama, na tumekubaliana kwa pamoja badala kama kwanza walivyosema wenzangu, tunamshukuru Mungu katika nchi 16 ni nchi moja tu ya SADC ambayo ni South Africa ambayo imepata wagonjwa, lakini habari njema ambazo sio ni njema, ni imported, ni kesi ambazo zimetoka nje ya nchi. Kwa hiyo tumekubaliana hata kama hatuna wagonjwa katika nchi za SADC, tunaondoka kwenye mfumo, maana sasa hivi tunasema tuko kwenye kitu kinaitwa preparedness. Kwa hiyo tunatoka kwenye hali ya utayari tunaenda kwenye hali ya kukabiliana na ugonjwa. Kwa hiyo wote tumechukulia hapa kwamba hatuko tena kwenye maandalizi, tupo kwenye response mode. Hata kama hatuna mgonjwa, nchi zote 16 kuanzia leo tumekubaliana sasa tuko katika hatua ya kukabiliana na ugonjwa wa korona. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba national preparedness na response plan lazima zianze kutekelezwa mara moja, lakini pia kuangalia mapungufu au changamoto ambazo zipo katika kuzuia, kupunguza madhara, lakini pia na mambo mengine. Kwa hiyo tumekubaliana pia sisi wenyewe kujitathmini wenyewe kwa wenyewe badala ya kusubiri kufanyiwa tathmini na wadau wa nje. Kwa hiyo kwa ajili ya kuangalia, je, tumejiandaa kiasi gani, na pia lakini kama wenzangu walivyosema, tumeomba pia ushirikiano wa jumuiya ya kimataifa ili kutuwezesha pia kutekeleza vipaumbele vyetu katika kukabiliana na mlipuko huu wa ugonjwa wa korona. Lakini pia kama nchi za SADC tumekubaliana sisi kama mawaziri wa afya pia kuhakikisha tunashirikisha sekta nyingine, kwa sababu suala la korona sasa hivi sio tu suala la sekta ya afya, ndio multi-sectoral approach. Kwa hiyo ni suala la utalii, suala la fedha, suala la uchumi, suala la uhamiaji pamoja na suala la usalama. Kwa hilo ndio kubwa tumekubaliana. Sisi mawaziri wa afya tunashauri kwa baraza la mawaziri la SADC. Kwa sisi kama mawaziri wa afya leo tumepitisha maazimio ya kutoa ushauri kwa mawaziri wa SADC ambao wanakuwa ni Council of Ministers, baraza la mawaziri la SADC ambalo linajumuisha mawaziri wa mambo ya nje. Kwa sisi, mimi na wenzangu, tunashauri mikutano ya kukutana face to face sasa hivi tuisitishe kwa muda hadi pale hali itakapokuwa nzuri. Kwa hiyo ni ushauri ambao tunautoa kwa mawaziri, kwa baraza la mawaziri ambaye leo Waziri Kabudi anawakilishwa, ambaye ndio mwenyekiti wa baraza la mawaziri la SADC, anawakilishwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Ndumbaro. Kwa hiyo ushauri wetu sisi sasa hivi vikao au mikutano yote ya SADC ambayo itataka watu wakutane, kwa hiyo tumeshauri kwamba tuisimamishe kwa muda, na tumeshauri zitumike njia nyingine ikiwemo video conference, webinars, Skype calls kwa ajili ya kufanya hiyo mikutano. China, takwimu za leo wana wagonjwa wa korona 28 wagonjwa wapya. Ukiangalia nchi nyingine duniani kuna wagonjwa 3633. Kwa hiyo tumepongeza jitihada nzuri ambazo zimefanywa na serikali ya China katika kukabiliana na ugonjwa huu ili usisambae katika nchi nyingine, na sisi kama mawaziri wa afya wa SADC tumekubaliana tutaendelea kusimama na China katika kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya korona duniani yanafanikiwa.
Wagonjwa wote wametokea nje ya China. Na hii inatokana na ukweli kwamba mpaka hivi sasa kuna nchi 101 ambazo tayari zina wagonjwa wa ugonjwa huu hatari wa korona. Lakini sisi kwenye mawazo yetu bado tunaongelea China. Tusiongelee China, tuziangalie nchi zote 101. Zote ni nchi hatarishi. Na zetu tulizojua ndio hatarishi zaidi.
Na ndio maana wenzetu wa Afrika Kusini wamepata wagonjwa 7, kwa sababu watu walikuwa wakienda Italy na kurudi kawaida tu, wasiwasi ni China. Kwa hiyo nitaka hilo kwanza tuliweke vizuri. Niwahakikishie kwamba Watanzania pamoja na wananchi wote wa SADC, cha msingi sisi tujipange kukabiliana na ugonjwa huu, kuhakikisha kwamba tunazitambua hizo nchi zote 101, na kila anayekuja kutoka kwenye nchi hizo tumwangalie kwa umakini, tumkague kwa makini, tumuulize kwa makini, tukiona na dalili tumweke kwenye karantini ili tujue nini kinaendelea. Ni ugonjwa hatari, ni ugonjwa mkubwa sana. Nchi kubwa sana sana duniani zimepata maambukizi haya, na tuhakikishie kwamba wale walioko China wako salama kuliko hata sisi ambao tunajiona tuko huko. Kwa hiyo ndugu yangu uliouliza swali hili, jibu ni kwamba tuko salama kule tulioko China, ila tujipange kuhakikisha kwamba kiwango cha utayari wetu, kiwango cha utimamu wetu kipo juu, na ndio kusudio kubwa la mkutano huu, kuhakikisha kwamba nchi zote za SADC kiwango cha utimamu na utayari katika kupambana na ugonjwa wa korona na magonjwa mengine ya mlipuko uko vizuri.